Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it.
Jina naitwa Ridhiwani Omari Pintu, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Singida. Ofisi ya ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Singida ipo chini ya idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, na ofisi yetu ya ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Singida inatoa huduma mbalimbali, na miongoni mwa huduma ambazo tunazitoa ni huduma ya ustawi kwa familia na watoto, ambapo hapa tunatoa huduma za usuluhishi na unasihi kwenye ndoa zenye changamoto, tunatoa huduma za matunzo, tunatoa huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, tunatoa huduma za kusimamia makao na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Pia tunatoa huduma za malezi ya kambo na kuasili. Vile vile ofisi yetu ya ustawi wa jamii inatoa huduma za marekebisho ya tabia na haki za mtoto, ambapo hapa tunatoa huduma kwa watoto waliokinzana na sheria. Pia tunatoa huduma kwa watoto waliofanyiwa ukatili wa kijinsia, pia kwa wengine ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Vile vile ofisi yetu ya ustawi wa jamii inatoa huduma za ustawi kwa makundi mbalimbali ikiwemo wazee na watu wenye ulemavu, ambapo pia tunatoa huduma za utengamano kwa watu wenye ulemavu ikiwemo kuunganisha na shughuli mbalimbali za kujipatia kipato, pia kusimamia mabaraza ya wazee na kuhakikisha watu wenye ulemavu haki zao za msingi zinazingatiwa. Kwa mwaka wa fedha 2024/2025, Halmashauri ya Wilaya ya Singida kupitia ofisi ya ustawi wa jamii ilitenga kiasi cha fedha cha milioni 49,376,700, ambapo kati ya hizo kiasi cha fedha cha milioni 17,235,000 ilitumika. Kwa fedha hizo zilitumika kurahisisha shughuli mbalimbali za ustawi wa jamii, ambapo pia kulikuwa na mafanikio makubwa kwenye kesi za ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, ambapo kwa mwaka wa fedha 2024/2025 Halmashauri ya Wilaya Singida kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi tulipokea matukio 257 ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, ambayo kati hayo matukio 162 yalifikishwa mahakamani na asilimia 80 ya matukio hayo tulipata mafanikio makubwa kwenye hizo kesi. Matarajio yetu kama halmashauri ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, pia kuendelea kuwaelimisha juu ya masuala mazima ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, vile vile kuwasisitiza kuhakikisha wanajitahidi kutunza taasisi ya familia, kwani familia bora ndio inasababisha tu na jamii bora. Nichukue fursa hii pia kuwasisitiza wananchi kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu, hasa ikiwemo makundi ambayo ofisi ya ustawi wa jamii inayahudumia ambayo ni walemavu na watu na wazee. Na pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza kutoa ushirikiano mkubwa na kuwezesha ofisi ya ustawi wa jamii nchi nzima kufanya kazi zake inavyotakiwa. Vile vile tunawashukuru wadau ambao tunashirikiana nao katika kutekeleza shughuli za ustawi wa jamii ndani ya halmashauri ya wilaya Singida wakiwemo CIP, Action Against Hunger, Action Aid, SISEMA, dawati la jinsia na watoto, jeshi la magereza pamoja na ofisi ya mahakama. Asanteni.